Mimi naitwa Dr. Mondea Kabeho, ni mchungaji, niko kule Dar es Salaam na nampenda Mungu kwa sababu Mungu amekuwa na mimi katika huduma miaka 30 saa hizi. Mwezi wa 8 ndio nilikuwa natimiza miaka 30 katika huduma, na Mungu amenijalia nimetembea katika ulimwengu huu wote, nimetembea nchi 98 duniani. Sasa dunia yote naijua, hakuna mtu anaweza kunidanganya, na aliyenipeleka ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo ninataka kuongea kitu cha muhimu sana ambacho Yesu alikiongea wakati anataka kumaliza huduma. Kabla hajafa, Yesu alikiongea. Wanafunzi wa Yesu walimsikia Yesu aliongea neno moja ambalo liliwafungua akili, wakapata kumuuliza Yesu. Yesu alikuwa ameketi katika hekalu pale Yerusalemu. Watu walikuwa wanatoa sadaka zao. Wanafunzi wakamwonyesha Yesu jengo, wakamwambia, unaliona hili jengo? Yesu akawaambia, hili jengo bado muda kidogo litaanguka, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wanafunzi walivyomsikia Yesu anaongea hivyo, iliwauma kuona hekalu lao linataka kubomolewa. Wakaamua kumfuata Yesu ili awaambie jambo. Haleluya, haleluya. Sasa jioni ya leo hilo jambo ndio nataka kuliongea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaanza somo letu. Somo letu litakuwa juu ya ishara ama dalili za siku za mwisho. Ukijua hili litakusaidia sana. Watu wengi wameshindwa kuelewa hili jambo, hawalielewi kwa sababu ya watu wajanja walijiingiza wakaanza kulifundisha si sawa sawa na neno la Mungu. Elimu zote nimezipitia, nimesoma vyuo vitano, najua mafundisho yote kuhusu habari ya siku za mwisho na yametujengea imani tofauti, lakini leo ninaomba tuangalie Biblia inasema nini, sio mapokeo yetu, habari za siku za mwisho. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walimfuata wakamwambia, tuambie dalili hii. Yesu alikuwa ameongea habari ya hekalu, lakini wanafunzi walimuuliza maswali matatu. Ninaomba msomaji wangu nisomee Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tutaisoma Mathayo 24 yote leo, lakini hii ndio itakayotupa picha ya kuelewa Yesu alieleza nini. Tuache nini dini yetu inasema, tuangalie neno linasema nini. Maana ukijua wakati wa jambo linataka kutokea utajiandaa. Haleluya. Ukijua ni wakati gani hili jambo litatokea utajiandaa. Ni sawasawa na mama mjamzito anayejua saizi mwezi huu ni mwezi wa 7 ama wa 8, anaanza kujiandaa. Kujiandaa kupokea nani? Mtoto. Na mkulima yeyote yule naye anajua majira, huwa anajiandaa, anaona dalili. Sasa ninaomba nisomee msomaji.
Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni hayo yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Haleluya! Ninaomba unisikilize kwa makini kabisa. Wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakamwambia, tuambie haya mambo yatakuwa lini? Swali la kwanza lilikuwa ni kuhusu hekalu. Swali la pili lilikuwa linahusu kuja kwa Yesu. Swali la tatu lilikuwa linahusu mwisho wa dunia. Maana yake Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake habari ya kuja kwake. Aliwaeleza nitakuja, aliwaeleza mwisho wa dunia, lakini walikuwa hawajapata nafasi ya kuuliza. Lakini alipogusa hekalu wakaona hapana, hata lile swali la mwisho wa dunia tuliulize. Yesu akaanza kuambia, alitoa angalizo kwenye habari ya mambo ya matatu. Watu wamedanganywa. Kama Yesu alivyosabiri, kama Yesu alivyosema, ndivyo ilikuwa hivyo hata leo. Tumekuwa na imani tofauti sana kwenye mafundisho haya, lakini kwa sababu ya tabiriwa ya kwamba wengi watakuja watadanganya wengi. Lakini kuna dalili ambazo Yesu ameziweka, kila mmoja hana haja ya kusomewa na mtu mwingine. Akishazijua ndio atajua, hii ndio dalili. Ni sawasawa kabisa na dalili ya mvua ni nini? Je, tukiangalia haya mawingu tutajua kuna mvua? Kwa sababu kuna mawingu haya hapa. Kuna mawingu gani ambayo yanaonyesha mvua? Yapo mawingu yanayoonyesha mvua. Si kila mawingu unayoyaona ndio dalili ya mvua. Haleluya! Na Yesu amezieleza ishara ambazo zinaonyesha dalili ya kubomolewa hekalu, dalili ya mwisho wa dunia, dalili ya kuja kwake. Haleluya! Ukizijua hizo dalili, utatambua uko nyakati zipi, utaelewa uko wapi kwa sasa. Huo mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Hebu naomba urudie tena hapo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu asiwadanganye. Simama hapo. Watu watadanganywa kwa habari ipi? Kwa habari ya mambo matatu: habari ya kubomolewa kwa hekalu, habari za siku za mwisho, habari ya kuja kwake. Hapo watu watadanganywa. Hilo ni angalizo. Na leo dunia imedanganywa kwenye habari hizo. Dunia imedanganywa kwenye habari ya kuja kwa Yesu na kwenye habari ya hekalu la Yesu la Yerusalemu. Dunia imedanganywa. Lakini Yesu alitoa picha ili sasa sisi leo tung'amue, tujue tuko wakati upi, tusije tukachukuliwa na udanganyifu ambao Yesu alitoa angalizo. Anasema angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitwishwe, maana hayo hayana budi Lakini ule mwisho bado.
Kumbe dalili inayohusiana na siku za mwisho ni dalili ya vita. Haleluya. Yesu aligawa hili somo vizuri sana, napenda. Ameligawa katika makundi, lakini watakuja watu wa Makristo wanaomtambua Yesu, wanakiri ya kwamba Yesu ni Kristo, kwamba si kwamba wanamkataa, wanamkubali Yesu ni Kristo, lakini watadanganya wengi. Watu wengi wametafsiri hapo tofauti, eti watatokea watu watajiita ni Makristo, wao ni Makristo. Hapana, hii lugha iko direct. Wanasema mimi ni Kristo, sio wao watajiita ndio nani? Kristo. No. Haleluya. Watasema Yesu ni Kristo, lakini katika kumtaja Yesu wataingiza ujanja na kuwadanganya watu kwenye habari za nyakati za mwisho na wakati wa kuja kwa Yesu. Leo hii kuna dini zingine zimesema kabisa Yesu arudi mara ya pili, zimetokea, lakini wanamkiri Yesu ni Bwana, wanakataa Yesu harudi. Hao ni waongo kabisa, sijui unanielewa? Lakini wanamwamini Yesu Kristo ni Bwana. Sasa hao ni waongo. Yesu mwenyewe anaeleza, wanafunzi walimuuliza kwa sababu aliwafundisha katika Mathayo sura ya 16 habari ya kurudi kwake, habari ya kuja kwake. Sura ya 13 alifundisha habari ya mwisho wa dunia. Ndio maana wanafunzi walimuuliza tueleze dalili, lakini akatoa angalizo, watu watawadanganya hapa. Habari ya matetezi ya vita, habari ya vita, watu wataambia hizo ndio dalili za mwisho. Yesu alikataa, hizo sio dalili za siku za mwisho. Nini dalili za siku za mwisho? Yesu anaanza kueleza sasa. Naomba usome.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Haleluya. Kumbe dalili zinazotuonyesha sasa tumeingia kwenye siku za nini? Za mwisho, ambazo zitakuwa na dhiki. Ni nini? Naomba mmoja seme ni nini? Mataifa yatapigana na mataifa. Halafu kipindi mambo haya yote yanatokea kwa wakati mmoja, mataifa yanapigana taifa na taifa, halafu ufalme na ufalme. Nini maana ya ufalme na ufalme? Leo hii Mungu ameruhusu ametokea kwenye nchi yetu Tanzania. Ndani ya Chadema wanagombana, ndani ya CCM wanagombana, ndani ya Kafu wanagombana. Ni falme hizo zinagombana. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama unanielewa. Ufalme na ufalme, taifa na taifa, maana yake ndani ya falme zitagombana zenyewe, halafu kutakuwa na matetemeko. Haya yote yanatokea saizi kipindi chetu. Sasa uchungu umeanza, utungu umeanza. Kama ni mama, ndio dalili ya kuanza kujifungua. Hizi ndio dalili za kwanza za siku za mwisho. Sijui unanielewa? Mama akitaka kujifungua huwa unakuja uchungu. Ndio dalili ya mama kujifungua. Dalili ya siku za mwisho ni njaa, matetemeko, vita, fitina ndani kwa ndani ya serikali, wanagombana. Hizo ni dalili za siku za mwisho na ndio mwanzo wa utungu. Haleluya. Sasa haya yametokea si Tanzania tu, hata Marekani, vyama vyote vikubwa ndani ya vyama vile vinagombana, hawakubaliani, hawana nia moja. Vyama vyote dunia nzima, hakuna chama kilicho salama. Ndani ya vyama mle wanagombana, falme kwa ufalme. Hiyo ni uchungu, ni dalili namba moja.
Matetemeko ya ardhi, njaa, magonjwa. Leo hii dunia iko kwenye magonjwa, magonjwa makubwa makubwa. Hizo ni dalili.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ngoja nikueleze saizi watu wanaochukiwa kwa ajili ya jina la Yesu. Mataifa yote yanachukia watu wanaomuita Yesu kwa dhati. Wanataka wabadili kabisa. Leo hii Marekani jina la Yesu limezuiwa kuongelewa mashuleni. Na hapa Tanzania limeshaongelewa. Kama watu mna akili ya kukumbuka mambo. Kuna mtu mmoja wa upande wa mambo ya usafiri alitangaza akasema, saizi kuanzia kwenye basi uruhusiwi kuongea habari ya Yesu ama jina, na mambo ya dini kwenye basi. Lakini mlengwa mkubwa ni Yesu. Usafiri kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam hakuna kuweka kanda yoyote inayohusu mambo ya dini. Hiyo ni dalili. Watu wengi wameshindwa kulielewa. Na kwa nini wachungaji na maaskofu walinyamaza kimya? Nani alitoka kulisemea hilo? Ama hamkusikia jamani? Hivi Tanzania tumekuwa siku zote ukipanda mabasi tunasikia kwaya mpaka tunafika. Leo tuingie kwenye basi tunyamaze mpaka tufike tunakokwenda. Hii ni nini? Ni dalili. Watu watachukiwa kwa sababu ya jina la Yesu. Lakini kila atakayeliitia jina hili katika siku hizi ndiye atakayeokoka. Hapa ndipo wokovu unaenda kupimwa. Mtu anayekwenda kuangaliwa anayemjua Yesu. Halafu ni muda mfupi sana hii dunia inaisha. Lakini itakusaidia nini kumkana Yesu halafu ukakosa uzima wa milele? Ni bora upoteze hapa. Sijui unanielewa? Ni bora upoteze ulimwengu huu lakini upate ulimwengu ujao. Uingie katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Ngoja nikuulize, leo hii hatusalitiani? Hii sasa inaongea upande wa siasa na upande wa kanisa, upande wa msikitini. Msikitini kuna moto, makanisani kuna moto, wanasalitiana. Serikalini wanasalitiana, kwenye vyama wanasalitiana. Ama hayapo hayo? Hatuyaoni. Ndio maana Yesu akasema mtayaona. Haya si mambo ya kufunuliwa kwenye ndoto. No, ni ya kuona kwa macho yako ya damu na nyama. Lakini hatujui kwamba tuko wapi. Wengine tunaona tu ni wakati huu yatabadilika, yatakuja mambo mengine. Hapana, hizi ni dalili za siku za mwisho. Watu watasalitiana. Hakuna nchi yoyote wasalitiani saa hizi. Endelea.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Haya. Haya, ngoja niwaulize, saizi wametokea manabii wa uongo? Hawajatokea? Hawadanganyi wengi? Hii ni movement, wala usiende kuomba Mungu naomba manabii wa uongo wasitokee. Hapana, ni zama za kurudi Yesu, ni zama za mwisho wa dunia. Hizi ndio dalili. Usifunge kuomba kwa ajili ya kuzuia manabii wa uongo. Funga kwa ajili ya watu wafunguliwe, watambue ya kwamba tuko nyakati gani. Hilo ndio jambo la muhimu. Hilo ndio jambo la muhimu. Kuna watu wanafunga eti manabii wa uongo watoweke. Utakuwa mpinga Kristo wewe mwenyewe wa kwanza, kwa sababu Yesu amesema hawa lazima waje, ili ujue ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Leo manabii wamejaa na wanafanya miujiza feki, wanadanganya watu, wanatumikia matumbo yao bila kwenda kumwona nabii. Anakuambia hauwezi kuelewa kunipa hela, kumuona anakuambia nipe hela kwanza. Halafu nabii gani? Mimi na karama ya unabii naijua. Hauna haja wewe uje uniambie na matatizo yako ikinishukia. Ni karama, sio nabii.
Nina kalama ya unabii. Ikinishukia hapa nitakuita nakwambia njoo wewe uko ABCD. Hauna haja wewe kuja kunianza kunieleza. Leo manabii hao waongo wanakuambia kabla ya kuwaona unaingia mlo unaanza kujaza fomu na matatizo yako na ulikotokea. Halafu wanajifanya hawakuoni. Yule mtu ambaye amekupokea anaichukua anaenda kumwambia kuna mtu huyu ana matatizo ABCD, amekuja amevaa hivi. Alafu mtumishi wa Mungu huyo uongo anakuja asema mama wewe una, kumbe fomu yako ndiyo imekueleza. Halafu wewe unaona kana kwamba umepatiwa. Kataa kutaja mambo yako unapoenda kwa nabii. Acha nabii akwambie. Usikubali, hao ni manabii wa uongo. Hello? Unaenda kujaza fomu ya kwenda kumwona nabii na kueleza mambo yako. Hiyo ni nabii kweli? Manabii watu wanaenda, nafika anaanza kukwambia. Hauna haja ya kuandika fomu na kujieleza. Watu wengi mmedanganywa na manabii wa uongo. Lakini hii ni dalili ya kuja kwa Yesu. Jamani, hii ni dalili ya kuja kwa Yesu. Ukiwaona ametokea ufurahi, useme Yesu aliyasema, kumbe niko wakati gani? Nabii anataja habari ya kochi lako. Litakusaidia nini kochi lako? Sijui anaelewa. Eti we nyumbani kwako hakuna kochi kama hili. Hilo kochi linahusiana na nini na matatizo yangu? Nieleze Yesu anaweza kufanya nini? Njia gani nitoke kwenye shida yangu? Habari ya kochi, sijui kuna jirani yangu yuko huko mkono wa kulia na nyumba nyeusi na nyeupe. Hiyo haina faida. Nipe jibu. Lakini watu wamedanganywa, wakiambiwa hivyo anaangalia, wewe kweli kunaweza kukaa bila jirani mkono wako wa kuume? Yaani wanafanya kazi za uganga wa kienyeji. Ndio maana inayoita manabii wa uongo. Lakini Biblia inasema watadanganya wengi. Na leo hii ndio wanawafuata hao kuliko wahubiri wa kweli. Na msishangae kuwa na umati na makundi na umati mkubwa ukaanza kuhuzunika, mbona kanisani kwetu tuko watu watano, tuko watu watatu, ngoja nikimbie kwenye umati huo. Usidanganyike. Yesu anakaa palipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake. Lakini wanaokaa kwa ajili ya miujiza na uongo wako wengi hao. Sikatai kuwa na kanisa kubwa, nitafurahi kuliona, lakini huo nasema kweli ya Mungu. Haleluya! Hizo ndio dalili. Ehe.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Ngoja nikuulize, upendo upo kama zamani? Kwa nini? Kwa sababu maasi yameongezeka. Ninakumbuka mwaka 92 ndio nilikuwa nasoma Zimbabwe. Tukawa tumeondoka na gari na ndugu yangu ananileta Dar es Salaam kutoka Mwanza. Tukafika tukalala Singida, wakati barabara zilikuwa mbaya kweli. Tukalala Singida, kesho yake asubuhi tukaanza safari. Kufika Gairo, kufika Morogoro pale tukakuta jioni kama saizi jua linazama. Tukamkuta mama mmoja na baba mmoja na koti refu sana. Mama ana mtoto mgongoni. Baridi pale, kuna baridi kubwa sana pale. Sasa mimi nikamwambia ndugu yangu, tuwasaidie hawa. Kwa sababu huyu mama na mtoto, alafu hili mwanaume lina koti lakini nimeshindwa kumpa. Iliniingia huruma. Tukawapakia kwenye gari. Tumeingia, mama akakaa mbele, tukaona nani pick up. Yule ndugu yangu, yule bwana ambaye alikuwa na huyu mama akawa yuko upande wa dereva. Ndugu yangu anaendesha gari pale. Sasa gari ilivyokuwa inatembea, koti likafunuka, akaona kifaa wanaita wazungu respect.
Respect hiyo, ukiambiwa lala chini unalala. Sijui unaelewa? Ukiambiwa kaa chini unakaa, ukiambiwa vua nguo unavua. Yaani hiyo nafikiri mmenielewa. Cha moto wengine wanaita. Mwenzangu akalivyoona alishtuka, akaniambia kwa kilugha, umeona hapa kuna vita. Nikamwambia sasa tulia. Nikamwambia sasa jifanye gari inaleta shida kwa kilugha. Kwanza nikamuuliza yule mama tuko naye mbele, unajua Kisukuma? Yule mama akasema sijui. Au sikii kabisa. Nikamsema kwa Kisukuma kwanza nimuone. Nikaona asemi, nikabidi sasa nimueleze ndugu yangu kwa Kisukuma, nikamwambia bana, tengeneza feki kitu fulani, huyu jamaa shuke, kama anaokota jiwe tumwambie aokote jiwe, afu akishuka tutimue na huyu mama. Huyu mama yuko saizi yangu, nitampiga loba mimi hapa. Mpendwa, ninakwambia ukweli, tokea siku hiyo mimi simpi mtu lifti barabarani. Upendo wangu umepoa kwa sababu ya maasi niliyoyaona. Yule bwana alivyoshuka pale, gari inashuka kwenye mteremko teremko hivi, akaanza kutafuta jiwe kule. Nikamwambia sasa washa gari, tukaondoka spidi. Yule mama nikampiga roba, nikamwambia mama, naomba utuambie. Kumbe na mama na kitu. Sielewa. Tumefika tumewakabidhi polisi pale, yule mama akasema mimi naomba mkinipeleka polisi nitakufa, lakini pelekeni silaha. Silaha tukamwacha yule mama tukamshusha, silaha tukaipeleka pale Morogoro polisi. Wakasema mmekosea, mngetuletea huyo mtu. Sasa yule mama alilia sana, akasema mimi huyu jamaa amenilazimisha kwa nguvu. Sasa sisi tukamhurumia, kumbe ndio kazi yao hiyo. Upendo kwangu, simwamini mtu, awe mwanamke na mtoto barabarani, sisimamishi gari, tapiga mguu. Huo ni unabii umetimia. Haya mambo watu leo hii, zamani mtu alikuwa akija mgeni anakuambia jamani, naomba nilale, utamkaribisha, atakula chakula, ataondoka. Lakini sasa hizi haukubali. Hata kwa balozi wa nyumba kumi kumi, zamani walikuwa watu wanaenda, siku hizi balozi wa nyumba kumi hakupokei. Kwa nini? Wanadamu wamekuwa wabaya, maasi yameongezeka. Hizo ni dalili.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Hapa tunatakiwa kuvumilia mpaka mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Nipe kitu hapo
Tena habari njema za ufalme
tena.
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Haleluya. Wapendwa, nini dalili ya mwisho kabisa ya kuonyesha tuko siku za mwisho? Injili kuhubiriwa tena. Unajua injili haijahubiriwa ya ufalme wa Mungu. Sijui unanielewa? Watu wamehubiri habari za Yesu. Injili ya ufalme wa Yesu haijahubiriwa. Injili nyingi zimehubiriwa ulimwenguni kote. Yesu ni mtenda miujiza. Lakini injili Yesu aliyohubiri ya ufalme wa Mungu haijahubiriwa. Wakati huu Mungu ndio anataka ianze kuhubiriwa tena. Haleluya. Injili nyingi tunahubiriwa makanisani ni habari ya Yesu alitenda muujiza, Yesu alifanya hivi, Yesu aligeuza, lakini injili aliyohubiri Yesu, Mathayo sura ya 13, hiyo injili haihubiriwi. Na sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka sura ya 7, hiyo ndio injili Yesu aliyohubiri. Zingine ni habari za Yesu. Sasa leo hizo ndio zinahubiriwa makanisani duniani kote, wanahubiri habari za Yesu, lakini injili haijahubiriwa. Dalili ndio maana Yesu akasema tena. Nini maana ya tena? Maana yake jambo hili lilikuwepo likakoma, lakini siku za mwisho litarudi tena. Piga makofi kwa Yesu. Na ndio maana saizi ukiwasikia wahubiri wengi sana wanasema injili ya ufalme, ufalme, wanaanza kutaja taja, lakini bado hawajafikia kwenye kina. Maana ukitaka kujua mtu anahubiri hiyo, lazima ahubiri yale Yesu aliyohubiri katika Mathayo sura ya 13. Ndio habari za ufalme ziko hapo. Akihubiri mambo mengine anahubiri habari za Yesu, lakini sio habari ya ufalme. Dalili ya mwisho wa dunia ni injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa tena. Ndio maana kanisa leo alimiliki.
Kanisa la kwanza lilimiliki uchumi wote, Roman Empire ikaanza kufanya fitina na kanisa. Na ndio maana hata saizi kanisa likihubiriwa habari ya Injili, lazima utawala wa mpinga Kristo ufanye vita na kanisa, maana uchumi utarudi kanisani. Halo? Halo? Injili ya ufalme ni dalili ya mwisho. Haleluya. Vita vikimalizika hivi, saizi injili inaanza kuhubiriwa. Haleluya. Twende kidogo haraka haraka sasa.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile linenwalo na nabii Danieli linasimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa dhiki kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
Umeluka, umeluka. Ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya, sio siku ya dhiki.
siku ya Sabato.
Aha. Aha.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa dhiki, tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Haleluya. Hiyo ndio hii imehubiriwa napo imetuchanganya sana makanisani. Imefanywa hii ni ya siku za nini? Za mwisho. Hii ilikuwa inajibu habari ya hekalu. Sijui unanielewa? Hii sura mimi ilihubiriwa mwaka 77 na mhubiri mmoja anaitwa Mwandemelela kutoka Kyela. Alikuja akahubiri, mama yangu alikuwa mjamzito, nilianza kulia sana. Akasema Yesu anaweza kurudi saa hizi, wala hao wenye mimba. Nikamwangalia mama yangu, nikasema Mungu wangu, mama yangu atakuja apasuliwe. Ilinitesa sana. Lakini nilipokuja kuielewa hii ilikuwa inawahusu Wayahudi, na ndio maana wameambiwa wakimbilie nje, watoke Yerusalemu, waende nje ya Yerusalemu, wasiuingie mji, kwa sababu mahali hapo ndipo palipokuwa na hekalu. Lakini hii leo imesogezwa mbele, nayo tumedanganywa sana. Ngoja nikuulize, wewe unatunza Sabato? Kuna mtu huyu hapa anakimbiaga, akimbiagi siku ya Sabato? Kama ilikuwa inatuhusu sisi, kwa nini iongelewa hapa? Ile ilikuwa inahusu kanisa la kwanza. Sijui tuko pamoja? Mwaka wa 68 Tito, jemedari Tito, wakati uko chini ya utawala wa Rumi, walizunguka Yerusalemu wakaanza kuua watu kwanza kule Galilaya na kuwashinda watu. Sasa watu wakaambiwa, mkiona dalili hiyo kimbieni, msirudi, mjiokoe. Lakini watu wengine walifanya uzembe, waliambiwa wenye mama wenye mimba siku hizo watapata shida, wakimbie. Mungu ni upendo, lakini kuna watu wana shingo ngumu, watu walibaki. Nakwambia, ukisoma historia, achana na historia ya kanisa, historia ya dunia, wanasema jemedari Tito alivyo mwaka wa 68 alivyokaa, akaona hakuna jinsi ya kuingia mji, akarudi. Alivyorudi akapumzika 69, 70 akatia mguu. Wakina mama waliteswa, mji ulizuiwa chakula, watu walianza kula watoto wao. Ndani ya miezi 6 watu wamefungiwa, kwa sababu walikuwa wanatafuta namna ya kuingia Yerusalemu, wameushindwa. Sasa miezi 6 wakazuia njia zote ya chakula. Wakina mama wajawazito walikuwa wanapasuliwa matumbo yao, walifanywa mambo ya ajabu Wayahudi waliokuwepo pale. Hiyo imepita, ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo portion, ni kwa ajili ya Yerusalemu, si kwa ajili ya kanisa. Ni kwa ajili ya nini? Jibu linahusu Yerusalemu. Haya, twende.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule Zitafupizwa siku hizo.
Sikia sasa, hapa tulikuwa tunachanganywa tena. Hapa anasema kanisa litanyakuliwa, hapa ni hapa mbona tena zinafupishwa kwa ajili ya wateule? Watakuwa wapi wateule? Maana somo mle mle wenyewe ambao ni wazembe wa kusoma nyaraka, ni wazembe wa kujua nyakati, watateseka, lakini Bwana atawaokoa, lakini na wenyewe watapata shida. Sasa naomba tuwe makini. Waliofahamu waliondoka mji, walivyoona Tito amekuja mwaka 68, watu wakaanza kwenda Misri, wakaanza kwenda Yemeni, wakaanza kwenda, wakakimbia wote, wakabaki ambao hawaamini maneno ya Mungu, wanasubiri mpaka mvua iwanyeshee. Kwani ngoja niwaulize nyinyi hapa, wangapi wanaonaga mvua inakuja lakini haamini mpaka inaanza kumnyeshea? Kuna watu hapa mnaona kabisa dalili ya mvua, lakini nasema hii mvua itanyesha inyeshe. Ah, sijui bana kama itanyesha. Unatoka safarini mvua inakunyeshea, lakini wenye ufahamu wao wanabeba mwamvuli. Sasa wewe je, unajuaje haya mambo leo? Tunataka tuyajue. Uwe makini, tuko nyakati za hatari. Ndio maana Biblia yasema nendeni mkawaambie watu yote niliyowafundisha, wahubirini Injili mkiwaambia tubuni. Saizi sio mambo ya mafanikio, saizi ni kutubu. Mafanikio utajifunza baada ya wewe kutubu. Tukikwambia uje ufanikiwe, hautaijua Injili, utakuja kwa ajili ya mafanikio. Lakini tunataka kukueleza kitu kinachokwenda kuupata ulimwengu. Mafanikio tutakueleza baada ya kumjua Yesu. Haleluya. Sikatai mafanikio, mafanikio yako kwa Yesu kabisa. Lakini kwanza ni toba na kumjua Yesu. Ukishajifunza mafanikio lazima yaje. Haleluya. Haleluya. Tuendelee.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Aha. Nyakati hizo ndio watu walimu wa uongo ndio walitokea. Ndio maana Yohana aliandika ya kwamba mwasikia mpinga Kristo yaja, ameshakuja. Watu walitokea wakaanza kusema hivi na hivi, Yesu yuko huku, njoni, wakaanza kuwadanganya baada ya hekalu kubomolewa. Hiyo ilikuwa ni dalili ya mwanzo kabisa. Haleluya. Endelea.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Haya, wametokea makristo uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yamkini. Sikia, hawa manabii wa uongo hawako kwa ajili yako wewe upotee. Wako kwa ajili ya watu ambao hawataki kuiamini nini kweli. Lakini hata wateule wasipokuwa na ufahamu wataenda na hawa manabii wa uongo, na ndio leo hiyo wanabebwa. Sisi tuko pamoja? Unakuta ni mtu mwaminifu kabisa, ni mteule wa Mungu, lakini kwa sababu hajafundishwa kujua hawa ni watu wa aina gani, mradi wanamtaja Yesu. Sasa si Yesu anatajwa bwana, sio kutajwa Yesu. Nini kinafundishwa? Nini kinafundishwa? Hicho ndio cha muhimu. Habari ya mafanikio, Biblia inasema njoni kwangu ninyi msumbukao, jifunzeni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwanza kujifunza. Tuendelee.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu amefanya nini? Yesu amefanya nini? Ameshaonya, mkitaka kupotea juu yenu, lakini mimi nimewaonya. Aendelea.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Aha. Aha.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Jamani, Yesu atakuja kwa kujificha? Nauliza, Yesu kulingana na mafundisho yake atakuja kwa kujificha? Ngoja niwaulize, nani ameshagaiona radi ikipiga radi, hata ukiwa ndani umejifungia, hautajua, hautauona mwanga? Ndivyo kuja kwa Yesu. Yesu anawaeleza wanafunzi wake, mimi kuja kwangu nitakuja hivi. Leo hii tumefundishwa Yesu atakuja kisirisiri. Hiyo sio mafundisho ya Biblia. Yesu haji kisirisiri.
Biblia inasema kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Yesu haji kisirisiri, anasema kama radi umeme unavyoonekana ndivyo kuja kwangu kutakavyokuwa. Lakini leo tunaambiwa Yesu atakuja kisirisiri. Sio kweli, tumedanganywa. Na mimi nilidanganywa kwa sababu chuoni ndio nilifundishwa hivyo. Yesu atakuja kuiba watu. Yesu haji kuiba watu, anakuja kutawala na watu wake. Lazima aje kama mfalme, haji kwa kujificha ficha. Endelea.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai.
Ngoja nikuulize, elimu ya tai, nilikuwa naongea na watu wa misitu, wakaniambia tai akitaka, kama mtu ana bunduki, kama wanataka kuwafuata watu wanyamapori hawa, wao hoga wao, eti wasijua wanajuaje kwamba kuna maharamia kule? Si kwamba wana darubini, wanaangaliaga tai. Tai yule mtu ana bunduki anataka kumpiga tembo, akiinua namna hii, tai anamuona kula aliko. Ndani ya dakika 10 anatembea kilomita 45. Wanajua kuna tukio kule. Kabla hujampiga tai wanaanza kujua kuna mzoga pale, wanaanza kwenda. Ndivyo itakavyokuwa atakapokuja Yesu, watakatifu tutakutana naye. Haleluya! Kama tai, kama tai. Sijui tuko pamoja? Endelea.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni.
Jamani, sikia, itaonekana nini? Ishara ya mwisho ya kuja Yesu ni nini? Siku ile jua litakapoacha kuangaza. That is the date of expiring of everything. Siku Yesu anakuja, vitu vyote vinakoma duniani. Na ndio maana hatutaanza kuhesabu tena leo, kesho ni siku. Hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Kwa sababu siku zinahesabiwa kutokana na nini? Nauliza, siku inahesabiwa kutokana na nini? Jua na nini? Na mwezi. Vikikoma utahesabu siku? No, hiyo ndio siku ya mwisho wa kila kitu. Naona mjanielewa. Kama mmenielewa, mbona mjapiga makofi? Usipopiga makofi una wivu sana na Yesu, ama vinginevyo unatumika. Piga makofi kama umeelewa hiyo. Siku jua litakapogeuzwa kuwa jeusi na mwezi utakapoacha kuangaza na nyota zitakapoanguka, hautaweza kuhesabu siku tena. Hautakuwa na siku hiyo, ndio itakuwa siku ya mwisho. Oh my God, I like this. Sikia, anasema baada ya kuzimika vyote hivi kutaonekana ishara. Ishara ya nini? Hapo malizia hapo mpendwa.
Ndipo mataifa yote
Subiri, subiri. Rudi pale mwanzo.
ni mwanzo.
Pale pale ishara. Jua.
Ndipo jua, ndipo itakapoonekana. Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni
Tikisika.
zitatikisika.
Haleluya. Nyota na jua na mwezi, nyota zitaanza kudondoka. Zitakapodondoka, hiyo ndio siku ya mwisho. Hauna haja ya kujua kuna siku nyingine, ujue ndio mwisho wa kila kitu, maana vyote vinaenda ku expire. Nilikuwa naangalia wananasa wanasema vitu hivi vinaenda kukoma kufanya kazi mwaka 2025. Na kesho wamesema, wanatabiri yote yanatokea. Kesho wamesema miezi miwili itaonekana. Mimi nawafuatilia sana wanasayansi kwa sababu ninajua hata Yesu kuzaliwa kwake kulikuwa kuna ishara. Ngoja niwaeleze, Wakristo tumekuwa wajinga kiasi kimoja kibaya sana.
Na sisi wachungaji ndio tunawafanya washirika wetu wawe hivyo, kwa sababu hatuwaambii vitu vya kuangalia. Kwani Yesu hakutabiriwa kuzaliwa kwake? Je, Mungu hakusema kutakuwa na dalili gani siku Yesu akizaliwa? Soma Hesabu 24 utaona imeelezwa siku Yesu atakapozaliwa kutakuwa kuna nyota itaonekana. Lakini kanisa halikuiona nyota. Watu wa Mungu hawakuona nyota. Walioona nyota ni watu wenye hekima, watu wa mashariki ya mbali, wakaona ya kwamba Masihi amezaliwa. Wakafunga safari mpaka Bethlehem. Wakaambia hebu tusomeni, ndio wakashtuka, kumbe mfalme amezaliwa. Lakini wenye vitabu hawakuelewa. Ndivyo hata kanisa leo liko hivyo, wamepewa vitabu hawaoni. Kesho miezi miwili inatokea. Hizo ni moja ya ishara. Anasema nitatoa maajabu juu ya mbingu na juu ya anga. Watu wote ninawaomba kesho muangalie. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Wanasema haitatokea tena. Kama ikitokea mpaka miaka 200 na kitu, maana yake hakuna tena. Dunia iko mahali pa mwisho. Saizi ni dhiki ya mataifa, sio dhiki ya kanisa. Dhiki ya nini? Ya mataifa. Mataifa yanahangaika. Tungekuwa na muda tungejifunza habari ya dhiki. Ziko dhiki tatu. Hizo ukishindwa kuzielewa utazichanganya sana Biblia. Inabidi uichambue Biblia uelewe vizuri hapo. Aendelee hapo.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona.
Subiri, subiri. Nini Yesu jamani? Yesu atafanya nini? Watamuona, watamuona. Watamuona Tanzania peke yake. Mataifa yote na wataomboleza. Sijui unanielewa? Yesu haji kisirisiri. Yesu haji kisirisiri. Sijui unanielewa? Yesu atakuja, watu wote dunia nzima watamuona akija, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jemedali wa majemedali. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umeniishia. Nilikuwa na mambo mengi ya kueleza. Ngoja niishie hapo. Lakini Yesu alisema kwa mtini. Ngoja niwaulize wana Mtwara, wana Masasi. Hapa nyie mmeona kuna nini hapo juu ya mti? Mwembe huo. Kuna nini? Haya niwaulize nyinyi wote mnaona hapa. Mkishindwa kunijibu ndio mshindwa kujua Yesu anarudi lini. Lakini mkinijibu mjue kwamba Yesu mnajua anarudi lini. Haya maua lini maembe yake tutayala? Haya maembe yako katika maua tutayala lini? Mwezi wa 10. Haya mwengine wa 11. Nani atakayenipa jibu sahihi? Kweli? Jamani, ni kweli? Novemba, wangapi wanasema Novemba? Wa Novemba wamepatia. Mwezi wa 10 ziembe utakula zina ugadu. Na ndivyo hivi hata katika kuja kwa Yesu wengine wanaamini ya kwamba hivyo hivyo kunavyochengana hivyo, lakini vitu vinaonekana. Haleluya. Lakini kuna muda wa embe unajulikana, Novemba mwishoni mpaka Disemba embe hizi zitakuwa zimeiva. Yesu akasema kwa mtini mnapoona mambo haya mtambue siku za mwisho. Sasa wakati huu ninaomba tusogee wote tuombe Mungu atupe macho ya kumbukumbu.